Tatu. Jambo la tatu, mahusiano mazuri ya wanandoa ni kumjali mwenza wako. Kumjali mwenza wako. Unamjalije huyu mwenza? Kwa sababu ukimjali mwenza wako mahusiano yenu yatakaa vizuri. Unamjali mwenza kwa kumsikiliza. Sikilize mawazo yake, fikira zake, mipango yake. Mpe muda wa kumsikiliza. Tunapenda sana kazi, majukumu na shughuli mbalimbali kiasi cha kwamba tunakuwa busy hata hatuwezi tukawasikiliza wapenzi wetu. Kaa muda, msikilize mkeo, mpe nafasi ya kusikiliza anasema nini. Anahitaji kuwa na wewe. Hajaja hapo kwa ajili ya mazingira ya majukumu kama mtoto. Hapana, yuko pale kwa ajili yako. Mahusiano yenu yanatakiwa yatengenezwe vizuri. Umjali, msikilize maelezo yake. Lakini pia umjali kwa kumthamini. Itambue thamani yake, tambua mchango wake kwako. Usimuone tu bure, uangalie uwepo wake kwako ni wa muhimu. Huyo mume ni wa muhimu sana kwenye maisha yako. Usithamini mtu umekutana naye kwenye mtandao. Usimthamini mtu kwa sababu ana fedha kuliko mume wako. Na wala usimthamini mtu kwa sababu mumeo mmekorofishana kwa muda mfupi. Tengenezeni mahusiano yenu, muyaendeleze. Acha kuishi maisha ya kubahatisha. Usimjaribu Mungu. Mungu amekupa huyo mume, Mungu amekupa huyo mke, mpate kumtukuza Mungu na kuishi maisha ambayo Bwana anayataka. Ninapenda nikushauri ya kwamba thamini, mpe, weka vipaumbele kwake. Naye kati ya mambo ya vipaumbele, mwenzi wako pia awe ni sehemu ya vipaumbele vyako ulivyo navyo katika maisha yako. Lakini pia mwambie maneno matamu, mazuri, yanayovutia, yanayotia moyo. Kwa sababu ukisoma katika wimbo ulio bora, unaona namna ambavyo Biblia inazungumza katika maswala ya wimbo ulio bora. Unaona namna ambavyo Biblia inasema mstari sura ile ya 4 kwamba tazama u mzuri mpenzi wangu, u mzuri, macho yako ni kama ua, nywele zako ni kama kundi la mbuzi, meno yako ni kama kundi la waliokatwa manyoya. Ni lazima tamani kumpa majina mazuri mpenzi wako. Mwite majina mazuri bwana. Mtie moyo kwa maneno mazuri. Acha kukaa unamtukana maneno mabaya ya ajabu, unamuumiza. Mbembeleze, mtie moyo basi, uongee naye, aone mazingira yanavyokaa, utamu wa maisha uliopo kwa kumpa majina mazuri. Mtie moyo. Na hata wakati mwingine amepika chakula kizuri, mshukuru basi, mwambie asante kwa chakula kitamu. Tamani kula chakula nyumbani. Acha mama kumwacha mumeo akapikiwa chakula na binti wa kazi au watoto. Mpikie mwenyewe chakula mume wako huyo, kwa mazingira aliyopo. Acha, tengenezee mazingira mazuri kwa nafasi inayostahili kufanyika kuwepo, ili upate kuona yale ambayo Mungu yanastahili kufanyika kwa nguvu na kwa nafasi kubwa kwa ajili ya maisha yake. Wakati mwingine mnapopata nafasi, mmefurahia tendo la ndoa vizuri, basi rudisha shukrani basi na maneno matamu. Najisikia furaha kuwa na wewe. Si ndio? Kama ametenda haki, hiyo haki ionekane hata kwa maneno. Mtie moyo. Sasa unamwaga sifa nyingi kwa mahawala, sifa nyingi kwa mabament, sifa nyingi kwa watu mbalimbali tu wala hawakufai. Kwani usimsifie mkeo? Tengeneza na umweke katika mazingira ambayo yanafaa. Hii ni pamoja na kumtunza, kumvika, mpeleke saluni asuke nywele. Asiwe mtu wa kusuka matatu mzuka, mtu wa kusuka mabutu. Wewe bwana. Mbadilishie basi, akibadilisha leo kawigi basi kesho basi apige kamsuko basi. Kwa mazingira yanayowezekana. Kwanza anakaa na mawigi muda wote utafikiri hana nywele kichwani. Msaidie, mweke katika mazingira mazuri. Mwelimishe. Mpe nafasi ya kushona nguo zinazomfaa. Na mama, ukipewa nafasi ya kushona nguo, na wewe nenda ukashone nguo nzuri. Acha kutazamia mishono ya watu wengine. Angalia umbo lako likoje ili ushone nguo inayovutia na inayotia moyo, upendeze. Kuna nguo ambazo unapaswa kuzivaa. Mruhusu mkeo kupendeza. Na wewe mwanaume usimboe mke wako. Vaa vizuri, pendeza, fanana, kwa sababu unajifanya wakati mwingine unazeeka mpaka mtoto anajiona kama ameolewa na mzee bwana.
Tengeneza mazingira ambayo yanawafaa na yanayoweza yakaleta mvuto mzuri wenye tabasamu kama watu ambao Mungu amewaumba kwa kusudi lake. Pia epuka kumdhalilisha, maneno mabaya mbele ya watoto. Kuna watu wanalala na viboko bwana chumbani, utafikiri mwalimu wa taaluma ya kumtandika mkewe. Jamani, mnawatesa watu. Mahusiano hayawezi kukaa vizuri mwenzio unampiga mtu mzima yule. Kama kuna jambo simkae tu jamani, myajenge, mzungumze. Mbona mkikosana na rafiki yako mnakaa mnayazungumza, mnayamaliza? Mkae myamalize na mkeo, acha kumdhalilisha kwa matusi ya ovyo mbele ya watoto, mbele ya watu, ya wageni. Sio vizuri, usimdhalilishe mkeo. Lakini pia epuka kumuumiza. Biblia inasema katika Petro ya kwanza sura ile ya 3 mstari wa 7, kadhalika waume kaeni na wake zenu kwa akili. Ni kweli wanawake wakati mwingine wana maswali, wana viji maswali vya ajabu ajabu tu, lakini mwanaume una wajibu wa kuvijibu na kuvitolea majibu mazuri. Na mara nyingi mwanaume ukiwa na confidence kutoa majibu kwa mumeo, kwa mkeo, mbona unaeleweka? Wewe mwenyewe una maswali, mkeo anapaswa kukujibu, na wewe na yeye ana maswali unapaswa kuyajibu kwa mazingira yaliyopo. Ili kutengeneza mahusiano yakae vizuri, tafuteni muda pia wa kukaa pamoja. Unajua mimi nashangaa, umeishi Geita leo sijui miaka mingapi, mpaka watoto 6 huko Geita. Watoto wote 6 umewazaa kwenye kitanda kimoja kama tofali zinavyofuatiliwa kwenye kibao kimoja. Badilisha location basi. Angalau basi. Umekaa hapa hata kujitoa tu mwanga siku moja, hata nusu, angalau mpeleke basi akale chakula cha jioni basi, angalau Harvest Hotel. Mpeleke hata leni mara moja basi akanywa hata juisi ya milkshake angalau. Sio mbaya basi, mchukue basi mpeleke hata angalau, mtoe basi angalau asile chakula cha nyumbani. Sio kwenda kula chakula kwa shangazi, kwa mjomba, kwa amna. Mpeleke angalau hotelini mkare. Hata kama mkienda na watoto wenu mkara mara moja sio mbaya. Kwa mazingira yanayowezekana kwa toa out, mfanye huyo mtoto ajisikie kama ameolewa. Sasa mtu anaolewa, anaishi kama yuko kwa baba yake, anaishi kwa masharti kama yuko bweni. Ninyi watu, umeoa, umeolewa au mbona masharti kama mtu yuko bwenini bwana? Amesoma bwenini, shule ya msingi, sekondari bwenini, chuo bwenini, alafu anaolewa bwenini. Ninyi watu, mpunguzieni mazingira. Kwa hiyo thamini, lakini pia mshirikishe katika shughuli mbalimbali za kiuchumi ili na yeye aweze kufanya kazi, asiwe tegemezi, usimdumaze. Siku umekufa ndo mama wa watu ndo anahangaika kwanza kuuza viazi, kufanya nini? Unanunua mashamba hata umuonyeshi mkeo. Yaani mali ulizo nazo zinafahamika kwa marafiki, lakini mke wako hawezi kuifahamu. Sio tabia nzuri wanaume. Ufahamuni mama, kila kitu kiwe wazi kwenu. Hawezi kufurahia kuona kwamba nina mume nina mke na ana mali hizi na hizi kwa mazingira yake. Sheria inaruhusu kila mtu kuishi na mali zake asizoweza kuzimiliki mtu mwingine, lakini azifahamu kwamba hizi mali ni za mume wangu na mimi sizimiliki, hizi ni za wote, zijulikane basi kwa mazingira yanayowezekana kuwepo. Kwa mshirikishe, lakini mruhusu mkeo aishi kwenye ndoto zake, sio kumzuia aishi kwenye ndoto zako za kwake zife. Mruhusu basi, ana ndoto huyo mama, ana ndoto huyo baba, mruhusu aishi kwenye hizo ndoto. Muone furaha na mahusiano mazuri kwenye ndoa kiasi ambacho Mungu atatukuzwa na atafurahi sana katikati yenu. Lakini kwa mazingira hayo yaliyoko mazuri kwa ajili yenu, uhuru basi wa matumizi ya mtandao. Usitumie vibaya mtandao. Mpaka mnaweka mapassword kila kona na nini, halafu mnaambizana vitu vya kijinga kabisa eti unajua mtu ana mambo yake ya private, hapasi mwanamume kuyaona, mwanamke kuyaona, ni ujinga. Mbona rafiki yako ana uwezo wa kuyaona? Mbona rafiki yako anaweza kumwambia, unaweza kumuonyesha password na vitu vingine. Rafiki usiyeweza kumuonyesha password, maana yake unamchukulia mke wake. Unamchukulia mume wake, ndio maana hujamuonyesha password. Lakini kama ni issue ziko vizuri fresh, marafiki mbona tunawapa taarifa mbalimbali zinazowezekana kuwepo. Kwa kufanya maisha mazuri, muishi kwenye uhuru unaowezekana kufanyika kuwepo vema. Kupata muda mzuri wa kuongea pamoja na kuzungumza mambo yanayopaswa kuwepo. Achana na element za kimila hizo. Element kandamizi za maumivu ambazo hazipaswi kuwepo. Mwanaume hapaswi kupika, asifanye nini, wewe ingia jikoni mpikie mara moja mkeo. Kwanza watoto wanafurahi mno, wanaenjoy kuona msosi umepikwa na baba. Wanaenjoy, wanafurahi wewe.
Basi kama huwezi kuwapikia, basi watoe mara moja moja angalau au tuwakale basi huko. Baba ndo amewalisha hiyo siku, na wewe baba uonekane kwa mazingira yaliyopo. Ninawatii moyo na kuambia wanandoa wote, tengenezeni mazingira mazuri ya kuishi kwa uaminifu na mahusiano mazuri, maana Mungu anatukuzwa kupitia ndoa hii ambayo Mungu amekupatia. Tamani kufanya vizuri wakati wote, mshirikishe Mungu, fanyeni ibada kwa pamoja, mruhusu Bwana atende jambo. Shetani kazi yake ni kuharibu ndoa na kuzivunja, na sasa ametuletea ushoga na usagaji ili kuharibu mpango wa Mungu na kusudi la Mungu katika ibada inayofanyika katika masuala ya ndoa, kwa sababu tumezifanyia uzembe, kwa sababu tumeziharibu, kwa sababu tumezifanyia karaha, na ndio maana shetani amebuni mbinu nyingine. Tuwe radhi wanandoa kupambana na hii vita, kuhakikisha kwamba tunatengeneza mahusiano mazuri na watu wanayatamani maisha ambayo Mungu alitutengenezea mwenyewe, ili uone Bwana ambavyo atajihusisha pamoja nasi.